Karibu.
Nimefuata simu yangu.
Simu yako hii hapa.
Hapana, sio hii. Simu yangu mimi nimeleta imepasuka pasuka kioo. Nimekwambia nirekebishie tu sehemu ya kuwashia. Nimekwambia kama toka China.
Itakuwa tulishindwa kuelewana. Ulipoleta simu sisi tukajua turekebishe kila kitu, kwa sababu nimeangalia system charge ni mbovu. Ukiangalia kioo kimepasuka pasuka. Nimeweka paka protector mzee. Alafu usiogope. Sisi tunarekebisha kwa bei nafuu tu mteja. Karibu.
Ndo shilingi ngapi hiyo? Hapana. Nyie mna nia gani na mimi? Wewe una simu gani na mimi wewe? Bosi wako yuko wapi? Niambie bosi wako yuko wapi nikaongee naye mwenyewe. Twende. Wewe.
Karibu.
Huyu ndo bosi wako? Jamani, inawezekana vipi simu yangu imekuja na matatizo kibao? Nimemwambia rekebishe sehemu ndogo tu. Ametengeneza yote hapo malipo madogo. Anataka nini huyu mimi, je?
Kwanza ondoa hofu. Abu Walda tupo kwa ajili ya Watanzania. Tunatengeneza simu zote zilizoharibika. System charge, sijui labda pengine kioo kimepasuka, lakini unataka kuwekewa protector. Vyote hivyo tunaweza kuvifanya. Na sio hivyo tu peke yake. Hata simu ukitaka kubadilisha ukachukua simu mpya, tunauza pia hapa. Na tumefanya hivyo kwa sababu ya kukufurahisha wewe mteja wetu. Na hatupatikani mbali, tunapatikana hapa hapa Kariakoo, hapa hapa Mwendo Kasi hapa kwenye kituo cha Mwendo Kasi ndio tunapopatikana hapa Abu Walda. Ondoa hofu, hakuna tatizo. Kwa chochote utakachokihitaji ambacho kinatakiwa kwenye simu, yani chaji, power bank tunazo, lakini pia makava ya simu tunayo, na tunarekebisha matatizo yote yaliyokuwa kwenye simu. Nadhani umenielewa. Na bei nafuu kabisa, ndio maana umetengenezewa simu yako kwa bei nafuu, lakini hakuna shaka yoyote.
Jamani.
Asante sana. Karibu tena.
Thank you. Abu Walda. Twende rafiki yangu. Wewe, siku nyingi alikuwa.